Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mara baada ya makundi kumalizika, tumeshafahamu Young Africans amepangiwa na nani katika hatua ya makundi. Nakuja kuzungumza na ALEX NGAI, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu Young Africans. Atuambie kwa namna ambavyo ameyatazama makundi, lakini pia anaiona nafasi ya Young Africans kuvuka katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. ALEX NGAI, kaka heshima yako.
Uhali gani?
Salama salama.
Sawa sawa.
Ehe, makundi umeyaona?
Karibu. Ya, tumeliona kundi lime tayari ratiba imeshatoka na tumepangwa kundi B tukiwa sambamba na Al Hilal ya Sudan, TP Mazembe ya Congo, MC Alger ya Algeria na sisi Young African ya Tanzania.
Ulitegemea pengine hayo makundi kukutana nayo? Hizo timu?
Kiukweli timu zote ambazo ziko kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa ni timu kubwa na timu zote zimefanya vizuri kwenye ligi za nchi zao na vile vile zimefanya vizuri kwenye hatua ya mtoano. Kwa mpaka hapo alipofika kulikuwa hakuna jinsi yeyote ambaye atakuwepo mbele yetu, ilikuwa ni lazima tukutane naye na tucheze naye. Kwa hiyo tuko tayari kukabiliana nao watu ambao tumepangwa nao.
Ngai, mliomba sana mkutane na Mamelodi Sundowns. Pengine hiki ambacho kimetokea mmeridhika nacho au bado kisasi kiko pale pale?
Huwezi kusema kwamba tulikuwa tunaomba tukutane na nani na nani, hiyo kitu haipo kwenye mpira, lakini ila cha msingi tu tayari ratiba imeshatoka na hawa tuliopangwa ni majiant wa mpira kwa kweli barani Afrika.
Na wanasema bado kisasi kiko pale pale kwa Al Hilal pale.
Yes, ukizingatia Al Hilal alishawahi kututoa kwenye hatua ya mtoano kabisa, nadhani misimu miwili nyuma iliyopita. Yes, kwa hiyo naamini this time tunakutana naye, ni muda sahihi sasa wa kurekebisha makosa yetu pale tulipokosea, basi tuweze kufanya vizuri, na lengo letu kabisa kama uongozi wa Young African ni kufika hatua ya mbali zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi na wanachama waendelee kuiunga mkono timu yao kwenye michuano hii mikubwa na migumu zaidi ya vilabu barani Afrika. Basi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa squad yetu tulionayo, maana tuna timu bora kabisa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Naamini tutafanya vizuri msimu huu zaidi ya msimu uliopita.
Ile kauli ya kusema kwamba hamumhofi yoyote kwenye makundi imebadilishwa au bado mnasonga nayo ile ile?
Hapana, sisi kauli yetu ni moja tu ile ile, yeyote na aje, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa.
Mtakavyopokelewa bwana wewe kwa kundi lenu.
Yeah. Yes, yeyote na aje.
Uhakika wa robo finali tunauona hapa.
Malengo ya kila mtu maana yake ni kwamba kuqualify kwenda hatua inayofuatia. Malengo ya kila mtu kwenye hilo kundi ni kwamba qualify kwenda hatua inayofuatia. Kwa hiyo na sisi malengo yetu ni hayo hayo, ila naamini kwa ubora wa timu yetu sisi tuna uwezo kabisa kuqualify na kwenda robo finali.
Utani wako amepangiwa kule Uarabuni, timu nyingi kwelikweli za Uarabuni. Unaiona nafasi ya kufika katika hatua robo finali?
Betha, mimi nimtakie kila la heri mtani.
Umecheka kidogo.
Asante sana, asante sana.
Umetabasamu.